Amen, amen. Amen. Nenda unakotaka kwenda. Nenda kwa ajili ya kupiga kipawa chini, sawa. Kila goti itapigwa mbele ya jina la Yesu. Amen, amen. Nenda kwa mganga wa kienyeji, kila goti itapigwa pale. Haleluya. Endelea kusoma, kila goti itapigwa. Ehe.
La vitu vya mbinguni
Vitu vilivyo mbinguni, maana mbingu ya pili, wale wa kanisani mnajua nishafundisha, mbingu ya pili ndio makao ya Lusifa alipotupwa akanasa pale mbingu ya pili. Maana na vilivyo mbinguni vitapiga goti.
Na vya duniani.
Na vilivyo duniani, awe mchawi wa Lindi, awe wa Ngende, awe wa Pwani, awe wa Bagamoyo, awe Nshoma, awe wa wapi, kila goti litapigwa pale. Ndio Biblia inasema. So I don't care. I don't care yeye jina lake ni nani, ni mchawi wa wapi. Mimi ndio mchawi mashuhuri, mimi ndio mchawi mkuu sana. I don't care. Si uko duniani utapiga goti pale. Wapi? Mbele yangu mimi, kwa sababu nimemvaa nani? Kristo. Hujaelewa? Hujaelewa? Sikiliza. Sikiliza. Kila goti litapigwa kwa jina la Yesu. Mimi ni kiungo cha Yesu. Sawa sawa? Nimemvaa Yesu. Ushaelewa vizuri? Lakini kila jina litapigwa pale. Ushaelewa? Ambapo yeye ni kichwa, mimi ni nani? Ni mwili. Maana yake ni kwamba kila goti litapigwa kwangu nikiwa mwili, Kristo nani? Kichwa.
Amen.
Hujaelewa? Hujaelewa wewe. I wish ungeelewa. This is very simple. This is very simple. Kila goti litapigwa. Amen. Wapi? Kwa jina la Yesu Kristo. Sawa sawa. Lakini mimi ni nani? Mimi ni kiungo cha mwili wa Kristo. Wewe ni kiungo cha mwili wa Kristo. Na wewe ni kiungo cha mwili wa Kristo. Na wewe uko nyuma ni kiungo cha mwili wa Kristo, hata kama usikilizi. Lakini ukishaamini wewe ni kiungo. Amen, amen. Yeye ni kichwa. Sawa sawa. Vitu vilivyoko duniani vitapiga goti pale kwa Kristo, ambapo yeye ni kichwa, mimi niko katika ule mwili wake, mimi ni kidole. Maana kwa maana nyingine, vile vitu vya duniani vyote vitapiga magoti kwetu. Kwetu wapi? Mimi na Kristo. Amen, amen. Ndio maana sasa ukishaelewa, ukishafahamu mambo haya, unakaa hivi. Wacha wafanye. Kwa nini? Mwisho wa siku watapiga wapi? Goti pale. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa anachoongea? Kila goti litapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mwili wa Kristo. Kristo mwenyewe ndio kichwa. Kwa maana nyingine, vile vyote vya duniani visivyo vya Kristo vitapiga magoti kwetu. Yaani mimi kama sehemu ya Kristo sasa, na wewe kama sehemu ya Kristo. Amen, amen. Ndipo sasa tunapoanza kupiga sasa, tunapiga vizuri. Wiki ile nilikwambia vyote vikawekwa chini ya miguu. Maana yake nikiamua kufanya hivi ndio nimekanyaga hivyo. Nikakwambia usiniletee habari. Mchungaji, tunajua shetani kajiinua, kajiinua wapi? Sikakupandisha. Wewe udhaifu wako mwenyewe kafie mbali huko. Usije kuniambia shetani kajiinua, unajua kajiinua, kajiinua wapi? Tulipokuwa hapa wanaomba Jumatano, Jumatano nikakuta kuna nyoka kwenye kitambaa wako wanapiga majaribio wanapiga. Haijaandikwa hivyo. Imeandikwa kwa kisigino changu mimi nitamsigina hivi. Nikamwambia weka hapa chini hapa nifanye mazoezi. Unaelewa eh? Manake ukikaa ndani ya Kristo unaweza kufanya mazoezi. Unaamka saa 9 usiku wasema rapa pasita rapa pa, naanza kukanyaga sasa. Wachawi wote wanaonitafuta nainua mguu juu, naanza kukanyaga sasa. Manake unapokanyaga wanakanyagwa, unaposhindilia wanakanyagwa. Hamtaki kufanya mazoezi.
Mazoezi. Yeah? Mimi nakwambia unapofanya katika ulimwengu wa roho kwa imani linatokea. Kwa hiyo unasema naamua wote wakusanyike, wanaonitendea mabaya wote kwa pamoja. Alafu unaona mguu hivi, unasema nawakanyaga na washindilia. Unapokanyaga katika ulimwengu wa roho uko juu sana, mguu wako unashuka, unawashindilia hapa hapa. Amen, amen. Hakuna mchawi anaruka akafika mbinguni. Wanapitaga hapa tu, hapa hapa karibu hapa. Hata wafiki kule ndege inakoenda. Maana wewe ukiwa kule juu ukikanyaga unamkanyaga kweli. Amen, amen. Kuna mtu ananielewa? Hello? Hello? Kila kitu cha duniani kitapiga goti pale ambapo wewe uko pale. Maana kwa maana nyingine uko juu sana. Tuendelee. Na vingine vilivyoko chini ya maji vyote vitafanya nini? Vitapiga goti. Endelea msomaji, tumalizie.
Amen. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana,
Na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Endelea.
kwa utukufu wa Mungu Baba.
Kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kubakia juu? Nimekupa tricks za namna ya kubaki juu. Usijikweze, uwe mtumishi, uwe na roho ya ujasiri, roho ya nguvu, roho ya mamlaka. Uishi katika neno, usiishi katika maneno ya watu. Wamesema sitafanikiwa, na wewe unaamini hutafanikiwa. Wamesema mimi siwezi, unaamini huwezi. Ishi katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa eh? Ishi katika neno la Bwana. Mimi najitahidi kuliishi neno la Bwana. Juzi nikapita feri. Tumepanga kwenye chumba cha mtu mmoja pale, tunabucha pale feri. Tunauza nyama na samaki na sausage na nyama za kuku. Opposite na ile petrol station ya Gapco. Panaangalia pale. Kama natoka mjini nataka nyama, kuku, samaki wa baharini, sangara, sato, pita pale utapata. Yule mwenye nyumba ananiambia, aisee mchungaji, mambo yamekuwa magumu sana, Magufuli ametunyosha. Nikamwambia amewanyosha ninyi, lakini mimi hawezi kuninyosha. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mimi ninaishi kwenye atmosphere tofauti na ile ya Magufuli. Yaani hali yangu ya hewa ni tofauti na ile ya Magufuli, ile tofauti. Akaniambia unamaanisha nini? Nikamwambia sikiliza, umeokoka? Akaniambia ndio. Nikamwambia sikiliza, Waisraeli walikuwa katika nchi ya Misri, walikuwa ni watumwa. Walipookoka wakakubali kumfuata Bwana, akatuma wingu juu yao. Sikiliza vizuri, akatuma wingu juu yao. Ilipofika mchana, lile wingu lile likafanya kivuli wasiwekewe na jua. Wanatembea kwenye hali ya hewa kama hii, lakini watu wengine wote wanaungua jua. Ilipofika usiku, wakati wa baridi, lile wingu likageuka likawa moto, linawaka moto wasipate baridi. Wengine wote wanakufa na baridi. Biblia inasema kwa miaka 40 hata kiatu chao hakikuisha, hata nguo zao hazikuisha. 40 years. 40 years. Nguo yako yenye miaka 10 nionyeshe. Nionyeshe nguo yako ambayo ina miaka 10. Mimi ninayo, lakini kwa sababu siivai. Nionyeshe nguo yenye miaka 20. Wao Biblia inasema hata kiatu chao hakikuisha. 40 years. Na nguo zao hazikuchakaa. 40 years. Miaka 40 toka huyu mama anazaliwa mpaka leo. Jamaa wanatembea na wamevaa nguo haichakai. Wamevaa kiatu cha makobazi hakiishi. Maana walitembea katika uwepo ambao wengine wote hawakuwa nao. Walitengeneza hali yao ya hewa tofauti, wakatembea humo peke yao. Nanielewa? Inawezekana. Mungu ni yule yule jana na leo, habadiliki. Alitengeneza hali ya hewa kwa ajili ya watu wa Misri, atatengeneza kwa ajili yako ukikaa katika neno.
Inahitaji kuamini. Wangapi wanaamini? Mimi kama muamini naondoka. Nataka watu wanaoamini neno la Mungu, sio wanaoamini walioyasikia zamani. Nataka ambao tukisoma neno hapa tunaliamini, tuondoke twende. Wacha maisha ya magumu, wacha sera za rais ziwe mbaya, sawa. Wacha wengine wafunge biashara, sisi tunafungua. Do you understand? Juzi mbunge wa Kigoma amepresent kesi yake bungeni, anasema serikali ya Rais Magufuli ni mbaya kuliko zote. Akasema imewafilisi watu. Akasema biashara zaidi ya 2000 zimefungwa. Mimi nasema ni kweli kabisa, lakini mimi ya kwangu sitafunga, nitafungua. Kwa nini? Mazingira nitakayofanya kazi sio yale ya serikali ya Magufuli. Bwana atanitengenezea kwangu mwenyewe, alafu nitatembea katika hayo. Amen, amen. Manake na wewe ukikubali leo, Bwana atatengeneza mazingira ya aina fulani ambayo wakati watu wengine wote wanalalamika, wewe utakuwa unacheka. Amen, amen. Ili tofauti ionekane kati yako wewe na wao. Amen, amen. Ndio maana Mtume Paulo akasema mtengwe pamoja nao wasioamini. Mtengwe pamoja nao. It takes faith. Na iwe kwenu kama mnavyoamini. Na iwe kwenu kama mnavyoamini. Kwa ukiamini ndiyo hivyo, usipoamini na yenyewe ni sawa, sio lazima. Hello? Ukiamini ni sawa, lakini usipoamini pia ni sawa, kwa sababu una uhuru wa kuamini ama kutoamini. Una free choice. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alipokuwa anasema na mitume wake katika ile sura ya 16 kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 16 yuko anaongea na mitume wake siku zake za mwisho, akamwambia sikilizeni. Kuanzia mstari wa 23. John chapter 16 verse 23. Yesu akamwambia sikilizeni, mimi niko naenda kwa Baba, wala hamtaniona tena. John 16:23. Yohana 16:23. Mimi niko naenda kwa Baba wala hamtaniona tena.
Biblia inasema
Lakini akawaambia, lolote mtakaloomba kwa jina langu. Mangapi? Mangapi? Hello? Mangapi? Muulize jirani yako mangapi? Nipe mstari. Watasema nimekuja nayo hii.
Yohana 16:23. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Hamtaongea ongea habari zozote zile.
Amini amini nawaambia,
Amini amini nawaambieni,
mkimwomba Baba neno lolote
mtakaloomba neno lolote kwa Baba atawapa kwa jina langu.
atawapa kwa jina langu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu ana nia yake. Amen. Unaweza ukaamua leo, nataka kuwa na nia iliyokuwa ndani ya Kristo, nia isiyoshindwa, nia isiyosinzia, nia isiyokata tamaa, nia ya unyenyekevu, nia ya utii, nia ya kujishusha. Lolote mtakalomuomba Baba kwa jina langu atawapeni. Katika mstari huu Yesu akasema, amini amini nawaambieni. Amini ziko ngapi? Mbili. Anasisitiza. Sasa kama ambavyo wanasema tuko tofauti na kila mtu atavuna sawa sawa na imani yake. Kama imani yako ni nusu kilo, utavuna nusu kilo. Kama imani yako ni robo kilo, utavuna robo kilo. Kama ni imani yako imejaa, utavuna kilichojaa na kusukasuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kila mtu atavuna sawasawa na imani yake. Imani yako ikiwa imejaa na kusukasuka, utavuna hivyo hivyo.
Imani yako ikiwa inasema lakini hivi kweli, utavuna hicho hicho. Ukiwa unaamini sasa na jioni unajipinga, utavuna hicho hicho kwa sababu unajipinga. Kwa hiyo leo somo letu, kumbuka wewe ni baraka, tunataka kubakia juu. Maana ili ubakie juu, uwe na nia kama ya Kristo. Usiwe kigeugeu. Umeamini sasa alafu kesho imani imepotea. Ukiamini usimame hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa ndani niko nasikia kuna neno linadondoka hapa ndani yangu. Na hili neno linasema hivi: kuna mtu mmoja ambaye kila akitaka kufanya jambo anakuwa na nguvu kweli na imani ya kutosha kwamba ataweza, lakini kama kesho yake ndiyo anataka kuanza, usiku wake anapata woga mkubwa sana na anajiona ya kwamba hataweza kufanya, na anakata tamaa ya kuanza kile kitu ambacho alikuwa anataka kukianza. Neno lako la Bwana ni hili: kwa maana hatukupewa roho ya woga, bali roho ya nguvu, roho ya mamlaka, roho ya upendo. Roho inayokupa woga na wasiwasi imetoka kwa Ibilisi. Tunapoanza kuomba, simama kwa miguu yako ukakemee hiyo roho. Biblia inasema ya kwamba kila mtu atapokea sawasawa na imani yake. Vile imani yako ilivyo ndivyo utakavyopokea. Kama ni imani yako ya kulegalega, utapokea kulegalega. Lolote mtakalomuomba Baba kwa jina langu Yesu Kristo, hilo mtapewa. Naomba kanisa lisimame. Lolote mtakaloomba kwa jina langu, hilo mtapata. Biblia haijasema matano, haijasema sita, haijasema 10, haijasema 15. Inasema lolote mtakaloliomba kwa jina langu, hilo mtalipata. Simama katika imani yako ulio nayo, ambayo nimejaribu kukuhimiza leo, uwe katika imani. Usimame katika imani. Wewe ni baraka. Bakia juu wakati wote, usishuke chini. Acha kujipinga. Ukisema nimeamini, ndio umeamini kweli. Usiseme nimeamini alafu jioni ukabadilisha. Ukisema umeamini, ndio umeamini hivyo. Hata kama hali ya hewa inakuwa mbaya, simama kwenye imani yako. Hata kama umetishwa sana, simama kwenye imani yako. Hata kama madaktari amekwambia maneno magumu, simama kwenye imani yako. Haleluya. Hata kama umeambiwa maneno magumu sana, simama kwenye imani yako. Twakuabudu maana ndiwe Bwana. Twakuabudu maana ndiwe Bwana. Nikianza kuomba sitaki mtu kutembea. Kama unataka kutembea, tembea utoke nje unipishe. Kila mtu ashike mtoto wake. Sitaki watoto wanatembea hapa katikati. Kama una mtoto shika mwanao, weka mgongoni. Naomba kanisa lielewe. If I start to pray, I want no movement. Namuomba Mungu. Kama una mtoto anasumbua, weka mgongoni, funga. Akikushinda toka naye nje. So I don't want any movement. Kama unatembea, toka nje mapema. Tumheshimu Mungu. Ninamwomba Mungu aliyeketi mbinguni, miguu yake yuko hapa duniani, aliumba vyote vionekanavyo na visivyoonekana. Umekuja na mtoto unajua anasumbua, weka mgongoni, beba. Umeshinda kumweka mgongoni, mweke kule nyuma. Huwezi kumweka kule nyuma, toka naye nje. Ili tunapomwomba Mungu, uwepo wa Mungu utembee katikati yetu. Watu wakasema amen. Msisubiri nitangaze kila siku, ndio utaratibu huo. So when I begin to pray, no movement. No movement. Unless wewe ni shemasi unakwenda kumsaidia mtu. Otherwise, No movement. Hakuna kuegamia ukuta. Kama wewe ni bibi, kaa chini ulale. Tunataka kumuita Mungu. Kila mmoja kwa imani yake. Jambo lolote utakaloomba Bwana atalifanya. Ndiyo ahadi yake. Twakuabudu Bwana ndiwe Bwana.
Twakuabudu maana ndiwe Bwana.
Twakuabudu Bwana ndiwe Bwana.
Twakuabudu maana ndiwe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka, twakuabudu. Maana ndiwe Bwana. Twakuabudu.
Kuabudu maana ndiwe Bwana.
Twakuabudu Bwana.
Kuabudu maana ndiwe Bwana.
Tukuitapo.
Tukuitapo Bwana unashuka.
Twakuabudu.
Peke yako Baba, wewe peke yako, mfalme wa falme, Mungu wa miungu, hakuna kama wewe. Peke yako wewe ni jiwe la msingi, wewe ni jiwe lililokataliwa na waashi, ambalo wahenga wamelijengea kanisa, nawe juu ya mwamba utalijenga kanisa lako, wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
Twakuabudu Bwana.
Tazama Baba, kila mmoja anakuabudu wewe. Aliyeinua mikono yake juu anakuabudu wewe, aliyepiga magoti anakuabudu wewe, Mungu usiyeshindwa. Aliyefumba macho anakuabudu wewe, wewe peke yako, wala hapana Mungu mwingine astahiliye kuabudiwa isipokuwa wewe. Mwanao Yesu Kristo alijishusha akawa mwanadamu, akawa mwanadamu, akavumilia mateso, akavumilia mateso hata kifo cha msalaba, ukamfufua katika wafu, ukamwadhimisha mno, ukamwadhimisha mno, ukamwadhimisha mno, ukamkirimia jina lipitalo majina yote, ya kwamba kila jina litajwalo litakuwa chini yake, na ya kwamba kila goti litapigwa la vitu vilivyo mbinguni, vilivyo juu ya nchi, vilivyo chini ya maji, kila goti litapigwa. Tunakuita Baba, unashuka. Baba, naomba ushuke sasa. Baba, naomba ushuke sasa. Baba, naomba ushuke sasa. Baba, naomba ushuke sasa. Shuka ukatuhudumie. Mhudumie mama yule, mhudumie baba yule, mhudumie baba yule na mtoto yule, mhudumie aliyekuwa na udhaifu, mhudumie aliyekuwa mgonjwa, mhudumie aliyekuwa mgonjwa. Rapapa sentara paraba remera vesentera pepe remera ventera pesetara repepera sentara pa pepera pasentara pa repepera vemera setera. Roho Mtakatifu, Tembea sasa katikati ya watoto wako.
Ndiwe Bwana.
Tukikuabudu Baba unashuka.
Twakuabudu Bwana, ndiwe Bwana. Twakuabudu Bwana, ndiwe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka. Twakuabudu,
Bwana ndiwe Bwana,
twakuabudu,
twakuabudu
tukuitapo
unashuka,
Bwana,
unashuka. Inua mikono yako sasa, inua mikono yako, pokea utukufu wa Bwana. Inua mikono yako, macho yako yakiwa yamefumba. Inua mikono yako, pokea utukufu wa Baba. Inua mikono yako, pokea utukufu wa Mungu sasa. Inua mikono yako juu, upokee utukufu wa Baba. Utukufu unashuka sasa. Unashuka, unashuka, utukufu wa Bwana unashuka. Watu wake Yesu wakiomba Mungu, utukufu wa Bwana unashuka. Ukiwa umefumba macho yako, mikono yako ikiwa juu, amesimama kulia kwangu malaika mrefu, akaniambia litakase kanisa. Akasema ninataka kanisa lisilo na mawaa. Akasema nataka kanisa jeupe. Akaniambia utukufu unashukaje? Kanisa halijatakasika, kanisa halijatakasika. Utukufu wa Bwana ukishuka katika kanisa lisilotakasika, linatengeneza ubatili katikati ya watu. Basi inua moyo wako sasa, mwambie Bwana kwa habari ya maisha yako, pale ulipowaza maovu, uliponena maovu, ulipotenda maovu, mwambie Baba, ninaomba unisamehe. Bwana amesema ya kwamba hata kama mmetenda dhambi, mmekuwa wekundu kama theluji, nitawatakasa. Bwana amesema ya kwamba katika Yeremia 31:34, ninawasamehe kwa ajili yangu mwenyewe, hata nitakapowasamehe uovu wenu, dhambi zenu sitazikumbuka tena. Inua moyo wako kwa Bwana, inua moyo wako kwa Bwana, mwambie Bwana, niko mbele zako, ninaomba Baba unisamehe, ninaomba Baba unisamehe. Pengine niliwaza vibaya, pengine nimenena vibaya, pengine nimetenda maovu, nimekuwa nimejiinua, sikutii neno lako Baba, nimejikweza sana, nilijiona ni wa maana sana, sikuwa mtumishi katika nyumba ya baba yangu, nimekuwa ni mgeni nikiingia na kutoka. Mimi sijawa mtumishi mwema katika shamba la baba yangu. Nilikuwa na karama ya kuimba lakini sijaimba. Nimejaa kiburi, nimejaa majivuno, nimejaa manunguniko, nimejaa manunguniko, nimejaa lawama moyoni mwangu. Inua moyo wako sasa, mwambie Bwana, Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu mwenyezi, unasamehe vizazi elfu na elfu. Inua moyo wako sasa, inua moyo wako, inua moyo wako, sema na Mungu Baba. Yeye ni Baba. Pengine umejiona maana sana, umejikweza na kujiinua, umejiona kwamba ulistahili sana, umedharau wenzako ya kwamba hawafai kitu. Umeishi na moyo wa chuki, umeishi na moyo wa hasira, umeishi na moyo wa lawama, ukimlaumu Mungu kwa kila jambo, kila jambo lilokutokea. Ulimi wako umekuwa mwiba kwa ajili ya Bwana. Umenena mambo yasiyompendeza Bwana, umetusi Bwana, ukinena kwamba Mungu ni nini hata sikusaidie. Inua moyo wako sasa, inua moyo wako sasa mbele za Bwana, inua moyo wako sasa mbele za Bwana. Mungu ni mwenye rehema, uko mbele zake sasa, naye yuko hapa kwa ajili ya kukusamehe. Ameketi kwenye kiti chake cha rehema, ameketi kwenye kiti chake cha rehema. Inua moyo wako, inua moyo wako, inua moyo wako, inua moyo wako mbele za Bwana, inua moyo wako mbele za Bwana. Malaika amefungua kinywa chake akaniambia, kuna mtu mmoja ameishi katika manunguniko ya miaka mingi, amemlaumu Mungu kwa kila jambo. Yuko mwanamke mmoja, yuko baba mmoja, umeishi katika manunguniko. Bwana asema amekuja kwa ajili ya utakaso, amekuja kwa ajili ya utakaso, amekuja kwa ajili ya utakaso. Inua moyo wako sasa, inua moyo wako sasa, inua moyo wako sasa. Uliishi maisha ya kujipinga mwenyewe, ulimhesabia Mungu kwamba yuna hatia, kwa maana kutenda ulilotaka atende. Bwana asema njia zako zimekuwa za ubatili, na haikukupasa kunyoosha mdomo wako dhidi yake. Bwana asema njia zako ni za ubatili, nawe haikukupasa kuinua ulimi wako mbele zake. Inua moyo wako, anguka kifudifudi mbele za Bwana, anguka kifudifudi mbele za Bwana. Bwana amenyosha mkono wake, ninauona mkono wake mweupe, ninauona mkono wake ni mrefu, ninaona mkono wake ni mrefu. Amenyosha mkono. Hebu inua mkono wako akupokee. Hebu nyosha mkono wako, hebu nyosha mkono wako. Bwana akuinue, Bwana akupokee, Bwana akuinue, Bwana akupokee. Rapaparosatara, roparevashentala, ramajenta, rapapashetorapapa, fere satarapa, repapasheta, rakatapapapa, setorepa, papareshata, rekopapa, resetata, repapashetara. Inua mkono wako, inua mkono wako, inua mkono wako. Oh Baba, niseme nini tena Baba? Baba, kama alivyosema Ibrahimu, naomba uniruhusu niseme moja tu Baba. Niruhusu Baba niseme moja. Baba, sahi tu Baba, ninaomba uniruhusu niseme. Naomba kibali Baba, nikaseme neno moja. Baba, ninaomba rehema, naomba rehema kwa ajili ya yule mama aliyefunga kitambaa chake Baba, naomba rehema kwa ajili yake. Baba, msamehe kwa kutoamini kwake. Msamehe na baba yule. Naomba Baba rehema yako. Naomba rehema yako Baba. Naomba rehema yako Baba. Baba, naomba niseme, ikiwa watakuwepo watano waliosimama katika neno lako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, Baba, naomba ukalivushe kanisa lako. Naomba ukalivushe kanisa lako Baba. Naomba ukalivushe kanisa lako Baba. Wewe ni Mungu wa rehema. Ulisema ya kwamba utatusamehe kwa ajili yako mwenyewe. Ninaomba Baba ukumbuke neno lako. Kumbuka Baba, ulisema ya kwamba utatusamehe kwa ajili yako mwenyewe. Ulisema ya kwamba hata kama tumetenda dhambi, mikono yetu imekuwa nyekundu kama damu, Baba utatusamehe. Naomba Baba ulikumbuke neno lako. Usituhesabie hasira, usituhesabie ghadhabu. Oh Baba, naomba umsamehe mama yule. Naomba Baba umsamehe. Bwana anasema yuko mama mmoja ameishi maisha ya kiburi, amejihesabia haki, ameiacha njia. Awali alikuwa na utumishi, lakini utumishi wake naliuondoa juu yake, na amebaki kuwa na kofia isiyokuwa na mamlaka. Piga magoti mbele za Bwana, inua mikono yako, Bwana atakushika mkono. Inua mikono yako, Bwana atakushika mkono. Baba, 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 Baba. Oh, Rikaraba. Oh, Rikaraba. Oh, Rikaraba. Oh, Rikaraba. Oh, Oh, Rikaraba. Ah, Baba, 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 Baba. Oh, Rikaraba. Ah, Baba. Oh, Rikaraba. Baba. Ah. Oh. Ah, Baba Setara. Oh, Baba, naomba rehema kwa ajili yake. Oh, naomba rehema kwa ajili yake. Wewe mama uliacha mume wako, umefanya zinaa. Umeacha mume wako mbali, umefanya zinaa. Anguka chini, fanya toba ugeuke. Fanya toba ugeuke. Ori karabasi. Ori. Ah. Lord have mercy. Lord have mercy. Have mercy. Have mercy. Have mercy. Oh. Ah, yeah. Holy Spirit, I pray for the conviction. Convict every spirit of the sin commit. Every spirit of the sin commit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit.
Rababasitarakara. Romere teraseketa. Repere pesentaya. Remera peresetarapa. Pepere sentarapa. Oh, yes. Baba, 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 naomba rehema zako Baba. Baba, naomba nisamehe mimi kwa ajili ya watoto. Naomba Baba, nisamehe mimi kwa ajili ya watoto. Nia ya Kristo ikakae ndani yetu, tukatembee tena katika ushindi. Oh, ripa. Oh, rapapasi. Oh, ripa. Ah. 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 Oh Lord, I dare not say anything. I dare say nothing. Oh Baba. Na yule aliyekosa imani, Baba msaidie tena. Mshike mkono tena, muinue Bwana. Ewe Baba uliyekuwa una imani, inua mkono wako Baba, kushike mkono. Na uona mkono wake umeshuka. Inua mikono yako akushike mkono. Atakuinua tena. Atakupandisha tena. Atakuinua tena. Atakupandisha tena. Atakupandisha tena. Oh Jesus. Oh glory. Oh glory. Oh glory. Oh Spirit. Transient of the Holy Ghost. Transient of the Holy Ghost. Atmosphere of the Holy Spirit. The atmosphere of the Holy Ghost. Disease healed. Holy Spirit. Reign across the congregation. Reign across the congregation. Move. Move across the congregation. Heal your people now. Heal your people now. Heal that man with back pain. Heal that woman with chest pain. Wewe uliyekuwa na maumivu ya kifua, weka mkono wako kifuani, Bwana na kuponya. Weka mkono wako kifuani, Bwana na kuponya. Wewe uliyekuwa na maumivu kwenye nyonga, weka mkono wako kwenye nyonga, Bwana na kuponya. Holy Spirit, the healer, the healer, heal your people, heal your people, heal your people by fire of the Holy Ghost. Every spirit of infirmity, I command you in the name of Jesus. Leave now. Now. I declare by the power of the Holy Ghost, by the name of Jesus Christ, every sickness, every sickness, every spirit of sickness, I command you to leave right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, holy, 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 takatifu, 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 Bwana, takatifu, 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 Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Takatifu, uwepo wa Roho Mtakatifu ni dhahiri. Roho Mtakatifu, Holy Spirit is here. Holy Spirit is here. The presence of the Holy Spirit. Every disease healed. Holy Spirit is here. Holy Spirit is here. Holy Spirit is here. Holy Spirit is here. Roho Mtakatifu yuko hapa. Nguvu na uweza vimejaa mahali hapa. Omba kila jambo unaotaka kuliomba. Omba kila neno unalotaka kuliomba. Roho Mtakatifu yuko hapa. Omba kila jambo unalotaka kuliomba kwa mapenzi yake. Omba kila neno unalotaka kuliomba kwa mapenzi yake. Yeye atalifanya sasa. Unaweza. The presence of the Holy Ghost. The presence of the Holy Ghost. The presence of the Holy Ghost. Roho Mtakatifu yuko hapa sasa. Lolote unaotaka kuliomba kwa ajili ya utukufu wa Bwana uliombe sasa. Roho Mtakatifu yuko hapa sasa. Roho Mtakatifu yuko hapa sasa. Uwepo Roho Mtakatifu uko hapa sasa. Baba anasema kutokea mbinguni, kila Jambo unalotaka kuliomba liombe sasa.
Asante kwa sababu uko hapa.
Kila jambo liloshindikana liombe sasa. The Holy Ghost is here. The Holy Ghost is here. The Holy Spirit is here now. The Holy Ghost is here. The Holy Spirit is here. Every need met. Every disease defeated. Every disease defeated. Every infirmity defeated. Every infirmity defeated. Holy Spirit is here. Rapa pareshatarapa. Ripa pareshata. Rapa pareshata. Remereveterase. Repeperapapa. Holy Spirit is here. Every need met. Every request met. Every prayer. Every need be asked now. Holy Spirit. Holy Spirit. Reign. Holy Spirit. Touch this congregation. Repera peseta. Remera veperase. Repeperase. Every need met. Every spirit of infirmity, come out, leave now. Holy Spirit, touch every man and a woman. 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 The power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost. The power of the Holy Spirit. The power of the Holy Ghost. The power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. The atmosphere of the Holy Ghost. The atmosphere of the Holy Spirit. Right now, every request, I grant you, every request is being met. Every request is being met. Every infirmity, kila ugonjwa unapona sasa. Inua imani yako. Roho Mtakatifu yuko hapa. Uko uwepo wa Yesu. Uko uwepo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema Roho Mtakatifu akatanda juu ya vilindi vya maji. Mungu akanena. Mungu ananena kwa sababu Roho Mtakatifu ametanda juu ya hema lake sasa. Every spirit, every need being met, every spirit of fear, roho ya uoga achia watu wa Bwana. Roho ya ugonjwa achia watu wa Bwana. Ripapasheta remereperase vementeresheta papa rokarepashi reperapepesi repeperaseta peperipapa repepepesita repepepepesi ripaposhitakata rakarapapa jetorepapa ferisitata rokashita. Touch, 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 touch. Kila mahali panapouma, weka mkono hapo, Bwana na kuponya. The power of the Holy Spirit is moving. The power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost. The power of the Holy Spirit. Move. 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 The power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
You, Lord. Thank you, Jesus Christ, the Son of the living God, the name above all the names, the name above all the names. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Please take your seat. Please take your seat. Please take your seat. Please take your seat. Thank you, Jesus. Merciful. Thank you, Jesus. I have not seen you before. Merciful. All the glory. Your Majesty, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus Christ. Lord, our Master, Jesus Christ, the Son of the living God. Upon you this church is built. The doors of the wicked shall not prevail. Father, I declare and decree that all the powers of darkness shall be defeated in 1 second. Although they strive to defeat this kingdom, they shall not. For Lord, your word says, they shall fight, but they shall not prevail. I give you all the glory, all the praise, all the glory, all the praise. Thank you, Jesus. Now, naomba nipe masikio yako kidogo. Tulipoanza kuomba, malaika wa Bwana alisimama upande wangu wa kuume. Alikuwa ni mrefu sana, uso wake uling'aa, sikuweza kuona alipofika. Akaniambia, utukufu unashukaje katika kanisa lenye madoa? Utukufu unashukaje katika kanisa lenye madoa? Nikamwambia, Baba, tusamehe tena, sisi ni wadhaifu, neno halikai ndani mwetu, limeingilia kulia na kutokea kushoto, tumeishi katika ubatili. Na kisha nikaletewa maono, nikamwona mwanamke mmoja ameacha mume wake yuko mbali. Nikamwona huyu mwanamke anatembea na zini na mume wa mtu mwingine, yuko hapa kanisani. Usitende dhambi tena, usitende dhambi tena, ni aibu kwa mwili wa Kristo. Usitende mambo hayo tena, ni mambo ya aibu. Ukitenda hayo unafungua mlango wa kuonewa na Ibilisi. Usitende mambo hayo tena, nami sitakuhukumu. Enenda usitende dhambi tena. Na kisha nikaletea mtu mwingine, huyu ni kijana hajaolewa. Nikamwona anatembea na anakwenda kufanya zinaa. Usitende mambo hayo, ni ya aibu, usitende tena. Usitende mambo ya aibu tena katika mwili wa Kristo. Na kisha nikaonyesha baba mmoja, yeye ameishi katika kutokuwa na imani. Sauti ikafunguka kutoka mbinguni ikaniambia, amenyosha ulimi wake dhidi yangu, amenilaumu kwa mambo mengi, lakini hakunijua, aliishi katika ubatili. Nami ningewezaje kumsaidia katika ubatili wake? Bwana akaniambia, mwambie ainue mikono yake nimshike, naye atakuwa mzima tena. Baba uliyetenda hayo nisikilize. Bwana asema usitende mambo hayo tena.
Jishushe mbele zake atakuinua. Na kisha nikaletewa picha ya mama mwingine. Yeye hakufanya habari ya uzinzi. Bwana akanionyesha napita mbele yangu, alikuwa na uchungu sana moyoni mwake. Na amemlaumu Mungu kwa mambo mengi. Akasema, Mungu uko wapi? Basi wewe haupo, na mbona haya yametokea kwangu? Bwana akaniambia, mimi ni Mungu tu, nami humtendea mtu kwa wakati wake. Naye amekengeuka, ametoka mbele zangu, amekuwa hana msimamo kama kimbunga, naye akipigwa mawingu, akipigwa na upepo usambana kuwayawaya. Bwana akasema haya ndiyo yamekuwa maisha yake, haya ndiyo maisha aliyokuwa nayo, maisha yasiyokuwa na msimamo. Ewe mama, nisikilize. Bwana anasema rudi tena katika njia ikupasayo kuenenda, naye atakutendea mema. Nani kama yeye? Bwana amenionyesha mambo mengi, moja baada ya nyingine. Akanionyesha roho ya uongo ilivyokamata kanisa lake. Akanionyesha roho ya uongo imetoka kwa mama mmoja ikamia kwa mama mwingine, na ikadakiwa. Bwana akaniambia kwamba mmesema maneno mengi na machafu. Bwana akaniambia upendo umekwisha. Hata pale nilipotaka kuwabariki baraka haikupata mahali pa kupita. Nilitamani sana kuwabariki, lakini upako wangu haukupata mahali pa kupita. Bwana akaniambia neno langu mmeliacha. Mmepiga makofi na kushangilia kwa dakika 5. Dakika 5 zingine mligeuka na kuangalia pembeni. Bwana akaniambia, liambie kanisa langu ligeuke. Wao ndio mwili wangu. Kiungo kimoja kikiharibika, basi mwili wote umeharibika. Maana donge likitiwa chachu lote limechachuka. Basi kanisa na mrudie Bwana. Kanisa na litengeneze njia yao tena. Mwili wa Kristo ukawe imara tena. Kila mmoja akamvaa Yesu Kristo. Na kisha akanionyesha roho ya kutojana, roho ya upotovu. Akaniambia watu wamekuja kusikia neno, lakini wanalipuuza na kuliacha hapa. Akaniambia wengi wamelidharau neno langu. Nikamuona anapita malaika mbele zangu, kwenye nguo yake palikuwa na wadudu kama nzi. Nikamwona alikumuta lile vazi lake. Alipolikumuta lile vazi lake, nikaona wadudu wanaanguka chini. Bwana akaniambia, nitakapokumuta vazi langu, wale waliolivaa ambao hawatembei na mimi watadondoka wote. Nikasema, Baba, niruhusu niseme tena mara moja. Niruhusu Baba niseme mara moja. Oh Baba, nikamwambia Bwana, je, ikiwa utapata watano wenye utukufu, je, mwili wa Kristo hautautakasa? Baba, niruhusu niseme tena kwa ajili ya watoto wangu. Mwili wa Kristo na umrudie Bwana. Mwenye masikio na asikie. Mwenye masikio na asikie. Na aziache njia zake mbaya. Na aziache njia zake mbaya. Na amrudie Bwana. Watu wote wenye mwili wakasimama juu, wakainua mikono yao juu. Watu wote wenye mwili wakasimama juu, wakainua mikono yao juu, macho yao yakiwa yamefungwa, vichwa vyao vikiwa vimeangalia juu mbinguni. Nao wakasema kwa sauti moja, Baba, tusamehe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ulitununua kwa bei kubwa, kwa damu ya thamani. Hatukustahili, ni neema tu. Tunasema asante kwa sababu Baba uko na watu wengi, lakini ulituchagua sisi, ukatununua kwa damu yako.
Sio kwa pesa iharibikayo, bali kwa damu ya mwanao. Asante Yesu, kwa maana ulitoa uhai wako na ukauchukua tena kwa ajili yetu. Nimekufa pamoja nao na kufufuka pamoja nao. Ninaomba sasa nia yako iwe ndani yangu, iishi ndani yangu, nitende yanayokupendeza. Sitaki kutenda dhambi tena, ninataka kukutumikia wewe, wewe peke yako. Nia yako ikae ndani yangu, kama vile ulivyowaambia baba yako na mama yako ya kwamba ilikupasa kutenda kazi kwenye nyumba ya baba yako, nami nipe moyo wa kufanya kazi kwenye nyumba ya baba yangu. Asante Baba kwa upendo wa ajabu na kwa ushirika na Roho Mtakatifu.